Tuzungumze na makocha watueleze kiufundi mchezo ulikuwaje, na pia tutapata nafasi ya kuuliza maswali matatu kwa kila mwalimu. Tunaanza na mwalimu msaidizi wa Simba Sports Club Selemani Matola, karibu sana, zungumza na wanahabari ukielezea mchezo kiufundi ulikuwaje, nao watapata nafasi ya kukuuliza maswali kwa vile ambavyo watatamani kusikia zaidi kutoka kwako.
Nafikiri mechi haikuwa mbaya, ilikuwa nzuri, lakini hatukuwa wazuri sana kipindi cha kwanza. Hatukucheza vizuri, lakini hafu ya pili tumecheza vizuri, tumetengeneza nafasi nyingi, tumekosa magoli, ndo game tumepata suluhu, lakini naweza kusema kwamba tulikuwa wazuri sana hafu ya pili na tumetengeneza nafasi, lakini mwisho wa siku tumepata pointi moja na nafikiri ndo mchezo huu. Nafikiri unaangalia kwa sababu kila timu inakuja kucheza na Simba kuja kucheza kama finali. Ukiangalia hata leo Coast walikuja kucheza kama finali, wamekuja wamepambana, wamegongana, kwa hiyo wamekuwa wakicheza follow nyingi na referee kupitia kuweza kutoa red card. Kwa hiyo nafikiri ni wapinzani wetu wamekuwa wakija wakipania na wakicheza mchezo ambao sio, na hatimaye ndio kupata kadi kama hizo. Lakini naweza kusema ndio mpira. Mtu anapokuja kupania na anatakiwa tuliweze kucheza mpira. Kwa hiyo nafikiri ndio game, tunakubali matokeo. Acha tujipange kwa game ijayo.
Swali la pili.
Anaweza kusema siku zingine watu tunakosa bahati, ndio nimesema leo, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba tumepata nafasi kama alivyosema Dennis, zaidi ya nafasi mbili anakosa Boko, lakini ndio mpira, inatokea kwenye mpira siku zingine namna kama hiyo ujue. Kwa hiyo naweza kusema kwamba umalizaji wetu sisi leo haukuwa mzuri na hatukuwa na bahati kwenye game ya leo, tumetengeneza nafasi tumeweza kuzikosa. Nafikiri ni mpira ile tushasahau, tushatoka. Kwa hiyo sasa hivi tuna focus kwenye ligi. Nafikiri ni matokeo tu ya mpira yanatokea, sio kwamba kwa sababu tumetolewa klabu bingwa ndio inasababisha hivi. Ni matokeo ya mpira.
Asante sana mwalimu.
Asante.